Unajua, nimejaribu kufikiria sana njia mzuri ya kutuweka pamoja na karibu zaidi.
Ni njia gani hiyo?
Mtoto. Nataka tuzae mtoto.
Vipi? Umepata majibu yoyote kule ulikoomba kazi?
Hapana. Imekuwa wiki 2 sasa. Nadhani natakiwa nianze kutuma sehemu nyingine pia, kwa sababu kukaa tu na kusubiria sidhani kama inasaidia. Ili hata ikitokea huko nikaitwa sehemu zote, nitakuwa na option ya kuchagua sehemu ninayoitaka mimi.
Wewe umepupu ndani au? Hii harufu inanuka vibaya namna hii imetoka wapi?
Afu wewe nitakukanda miguu wewe. Kwa mimi naweza nikapupu ndani?
Kumbe harufu inatoka wapi kama hujapupu?
Siki hapa chakula, shika. Chukua. Hiki ni chakula nimekitoa kule kwa Madam Nice. Nimekuta kimeharibika, ameagiza na hajala.
Nilimwambia yule mjinga, lakini akasisitiza eti aliagiza.
Mjinga gani?
Si yule mlinzi. Alikuja na kusema eti Madam Nice kamwagiza amletee chakula. Mimi nikamwambia hayupo.
Boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na madaraka, lakini yeye huinuka. Mapenzi moyoni anapenda hata anapochoka. Wanasema maisha ni mchezo wa kisu, lakini yeye anaendeshwa na hisia tu. Moyo wake ni ngome, hawezi kuvunjwa. Anatawala kwa upendo bila kufinyangwa. Jua linapozama bado anang'aa, hakuna giza linaloweza kumzuia. Boss lady, boss lady, shining like the sun.
Ah, mke wangu.
Ndio.
Upo hapa?
Nipo. Niende wapi? Nimejaa tele kama pishi la mchele. Umebeba nini?
Eh? Hakuna kitu.
Hebu nione.
Mke wangu bwana. Nilikuwa nikufanyia surprise. Unajua mke wangu umekuwa ukijituma sana na kazi siku hizi. Nikaona leo nikufurahishe kidogo.
Na nini?
Nimekuletea chakula kizuri.
Nione.
Ni surprise. Twende huko.
Wapi?
Wewe twende.
Save, bonyeza enter. Oh. Save, bonyeza enter.
Lunch time guys. Awendi kula na yana.
Naachaje kwa mfano? Mimi nakula tunaendana kabisa. Nisubiri nisave alafu tuondoke wote.
Mi kama kawaida yangu, nileteeni matunda.
Usijali. Itakuwa ni juu yangu.
Asante.
Tayari.
Mungu wangu. Nini hiki tena Mungu wangu?
Kuna nini?
Sijui. Naona vitu vinacheza cheza tu na kufutika humu.
Hebu sogea huko kwanza. Inaonekana kama ni system ya kampuni. Haifanyi kazi. Inaendelea kujidelete tu.
Subiri. Mbona kama ni kwenye system ya kampuni?
Wewe jamaa vipi, uende kula?
Eh? Naenda.
Tuondoke basi. Ngoja ni save hii. Afu tuondoke. Hey. Hiki nini hiki? Kuna nini?
Kompyuta yangu mbona inajifuta?
Na yangu pia.
Eh?
Faili anajifuta.
Eh?
Eh.
Kwa
Babaki.
Nini kimetokea?
Oh shit. Hii ni mbaya.
Kila kitu kimefutika kwangu pia.
Kwa nini kompyuta zetu zifutike lakini?
Sio za kwetu tu. Ni kampuni nzima. Inamaanisha data za kampuni nzima zimefutika.
What?
Lakini kivipi?
Kuna mtu anaonekana amegusa kwenye data za mfumo wa ofisi.
Shit! Ramani yangu mimi. Da.
Ase, nilikuwa sijasave jamani project ya watu mimi.
Ni mjinga gani amefanya huu ushenzi? Si ni ushenzi huu? Nimeteseka mimi mwanangu, nilikuwa nakaribia kumaliza ila ramani. Si ofisi. Mimi nilipoteseka hivi kutengeneza hii ramani mwanangu, nimehangaika kinoma.
Kazi ya watu Alvin, kazi ya watu.
Ngoja, ngoja.
Alvin.
Utafanya nini? Kila kitu kimefutika. Mimi hata sielewi kwa nini kila kitu kimefutika kwenye kompyuta zote.
Unajua hii kampuni ina system moja, sio hapa tu, matawi yote hadi headquarter. Kampuni inatakiwa kusave data zikiwekwa katika rekoda, ili hata mfanyakazi akihama rekodi ziwepo kwenye kampuni, na mtu akigusa vibaya tu mambo ndio kama haya.
Sasa atakuwa nani amefanya hivi lakini? Maana mimi hata sielewi kabisa yani.
Sijui na
Ehe, nyinyi. Ni mpuzi gani alienda kuchezea system recorder?
bro, taratibu. Sisi wenyewe ndo tunajadili hapa imekuwaje.
We dogo wewe. We dogo wewe. Usijichanganye. Taratibu kivipi wakati tayari unajua mmeshanifelisha kiasi gani nyinyi?
Namjua aliyefanya hivi.
Eh?
Jamani, kulikoni?
Nilijua tu. Yaani hii ndio kazi unaifanya kila siku muda wote.
Ni huyu. Wewe. Kumbe ni wewe ndio umechezea system recorder eh?
System nini?
Wa Viola wewe. Ina maana juzi nimekuelekeza masuala ya rekodi na leo tena umeamua kuingia kule, si ndio?
Ndiyo, lakini kuna tatizo.
Umefuta kila kitu ya mjinga.
Unamaanisha nini kusema nimefuta kila kitu?
Wewe unamaanisha nini? Nini babu? Tayari ushanitia hasara. Haya, ramani yangu mimi naipataje? Ramani yangu sasa. Unajua nimeteseka kiasi gani wewe? Eh? Na mtoto huyu, mtoto huyu wewe.
Unamaanisha nini kusema nimefuta kila kitu? Nimesave tu nikaondoka.
Jaribu kuangalia kwenye kompyuta yako.
Vitu vyangu vimeenda wapi?
Nilijua tu. Yaani tangu siku ya kwanza nakuona uko hapa ofisini, nilijua ipo siku utakuja kutupa hasara. Ona sasa tukifanya.
Nyinyi. Nani ambaye amegusa system?
Ni sekretari wetu mpendwa.
Jamani, lakini mimi sijafanya kitu.
Ha? Unasema hujafanya kitu? Na wakati hapa ofisini hakuna mtu ambaye anacheza na rekodi zaidi ya wewe.
Kwani hakuna sehemu ambayo tunaweza kupata backup?
Ipo. Ila sio kwa 100%.
Yaani ofisi inawaka moto, afu yeye imelala kwa amani kabisa yani. Maya. Maya.
Kwa unaita hivyo jamani? Si muite mtu taratibu anasikia. Ah.
Yaani ofisi ipo kuna matatizo makubwa, afu wewe umelala kweli?
Nimelala tu kwa dakika chache jamani, dakika 5 tu. Sidhani kama kuna shida hapo. Umesema kuwa ofisi ipo kwenye matatizo?
Angalia kompyuta yako.
Nani kafanya hivi?
Viola huyo amegusa kwenye system. Mambo ndo kama hayo unayoyaona.
Imetokea muda gani?
Hilo hata sio muhimu kwa sasa Maya. Wewe tuangalie tujue cha kufanya. Maana mimi mwenyewe sielewi. Wafanyakazi wenyewe hawaelewi. Yaani wamevuruga, mimi mwenyewe ndo nimevuruga kabisa. Maya. Maya. Maya.
Yaani umejaa kiburi tu. Kazi zenyewe huziwezi. Hivi unaanzaje kujisahau na kufuta kila kitu? Haukupitia training wewe?
Yuko wapi?
Maya,
Maya, niache Naisi, niache. Ulikuja kufanya kazi na sio kucheza hapa. Lakini tangu umefika hapa, kazi yako imekuwa ni hiyo. Nisikilize, umefukuzwa kazi na ubebe kilicho chako uondoke.
Maya, tunatakiwa tutatue ili kwanza, eh? Na tujue ni mtu gani ambaye anatakiwa kuwajibishwa. Lakini kwa sasa hivi sio muda wake. Jamani, kila mtu akakae kwa kutulia mpaka pale tutakapowaambia nini cha kufanya. Sijui tunaelewana?
Ah, kashantia hasara mtoto. Tayari kaniharibia kila kitu.
Jamani, uone hapo. Mbona kama analia? Wewe Viola. Hao ndo magomvi ya wapenda nao jamani.
Mariam, vipi hujamwona Viola?
Kaenda hivi? Penda nao washagombana tena.
Afadhali hata ingekuwa ni mambo ya wapenda nao shoga yangu.
Kumbe ni nini?
Huyo baby face wa ofisi katoka kuyavuruga huko ndani. Yaani hapa napoongea nawe sasa hivi. Katoka kufukuzwa na Madam Maya.
Eh? Hey, kafanya nini tena? Yaani mimi nilijua haki ya Mungu hawezi kudumu dada. Hivyo unajua mbona ni muda mfupi sana?
Yaani karibu. Karibu kweli kweli nakwambia. Twende kunikwambia. Subiri kwanza. Umekula?
Hapana, mimi sijala. Labda nikusindikize tu maana sina shughuli za kufanya.
Twende kwa.
Wewe. Viola. Viola?
Sitaki kufukuzwa kazi Neli. Siwezi kabisa kupoteza hii kazi.
Basi acha kulia Viola.
Umemsikia mwenyewe Madam Maya nimeshafukuzwa. Lakini mimi sikufanya kwa makusudi. Ni kwa sababu tu sijazoea na process ni ndefu. Ndio maana tu itakuwa nimekosea jamani. Kwa nini nifukuzwe kazi Neli?
Basi tulia, acha kulia. Hauwezi kufukuzwa tu. Ni lazima utaitwa kwenye kikao. Na unachotakiwa ni wewe kuanza kujieleza tu vizuri. Na angalau akupatia adhabu hata ya kusimamishwa kazi tu.
Unaweza neno linawezekana?
Ndio. Punguza kulia.
Wewe tu ndo unanipenda Neli. Wengine wote hata hawanipendi.
Ah, basi nyamaza. Nyamaza usilie. Nyamaza basi.
Boss lady walking in the room so bold.
Maya, Unatakiwa usifanye maamuzi ukiwa na hasira eti.
Tutatue kwanza tatizo lililoko mbele yetu Naisi.
Sawa. Lakini relax Maya. Tuliza jazba. Yaani upo kama unataka kunimeza vile.
Yaani huyu mtoto ananiuzi jamani. Ananiuzi, yani kananiuzi. Ah!
Hivi ni lile lile au kuna lingine inayochochea wivu wako kwake?
Tunafanyaje Naisi? Unadhani tunaweza kupata mtu wa kufanya backup?
Ndiyo tunaweza kumpata, lakini sio kwa 100%. Lakini kwa sasa inabidi tudili na rekodi ya mafaili ya hard copy ili tuweze kurudisha kila kitu kwa sasa. Na hata hivyo tuonayo yote kwa sasa.
Sawa, mimi naanza kufanya backup hapa. Wewe nenda kaongee nao wafanya kazi, waanze kutafuta hizo hard copy.
Yaani Maya, kitu cha muhimu itabidi zianze project za Mr. John na Mr. Cartoons. Ndio za muhimu, na hizo zinatakiwa zipewe kipaumbele, la sivyo tutapoteza kila kitu na kitatulamba.
Waambie waanze kutafuta hizo hard copy za huo mradi. Na kuambia wapunguze hapo kwa mdomo kao, wakae kimya. Yaani hii hapa isitoke nje ya ofisi. La sivyo, yoyote atakayepatikana ametoa nje ya ofisi hizi taarifa atafukuzwa kazi.
Basi poa, mimi nitajua cha kufanya.
Dhoruba hawezi kumzuia, endelea. Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, scared of no one.
Alo?
Ubinafsi na madaraka.
Alo? Habari za siku nyingi.
Boss lady walking in the room so bold, eyes like fire and a heart of gold. Mashindano ya ofisini, vita vya mwituni. But her crown stays steady, hakuna wa kuichukua. Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na madaraka, lakini yeye huinuka. Mapenzi moyoni anapenda hata anapochoka. Wanasema maisha ni mchezo wa kisu, lakini ye anaendeshwa na hisia tu. Moyo wake ni ngome, hawezi kuvunjwa. Anatawala kwa upendo bila kufinyangwa. Jua linapozama bado anang'aa, hakuna giza linaloweza kumzuia. Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na madaraka, lakini yeye huinuka. Mapenzi moyoni anapenda hata anapochoka. Mikono yake inajenga, si kubomoa. Hekima na nguvu zinamtoa mbali sana. Ni upepo wa bahari,